Katika hali isiyo ya kawaida, wazazi katika mji wa New Jersey nchini Marekani wamemjia juu na kumlalamikia mwalimu wa sanaa anayefundisha darasa la watoto kwenye moja ya shule iliyopo mjini humo, wakiomba mwalimu huyo afukuzwe kazi shuleni hapo kwa kile wanachodai kuwa umbo lake na mavazi yake vinapoteza umakini kimasomo na kitaaluma kwa watoto wao ambao ni wanafunzi wa shule hiyo, na binti huyo ni mwalimu wao wa sanaa shuleni hapo. Mwalimu huyo ni maarufu pia kwenye mtandao wa Instagram ambapo hupandisha mara kwa mara picha za muonekano wake akiwa shuleni na wanafunzi au akiwa akifanya na kushiriki michezo au burudani mbalimbali ndani na nje ya shule. Wakati ambapo kuna wazazi wanaotamani afukuzwe kazi shuleni hapo, wapo baadhi ya wazazi wengine wanamtaka abadilishe mtindo wa mavazi yake na aanze kuvaa mavazi yanayofunika na kuficha umbo lake. Lakini kwa sheria za kazi katika mji wa New Jersey Marekani, sio sahihi kwa shule kumfukuza kazi mwalimu kutokana na muonekano wake wa nje, yaani physical appearance, kitu kinachopelekea kutokuwepo kwa hatua yoyote iliyochukuliwa dhidi ya mwanadada huyo ambaye ni mwalimu wa sanaa katika shule hiyo, kuendana na malalamiko na madai ya wazazi wa watoto ambao ni wanafunzi shuleni hapo. Je, wewe ungekuwa mkuu wa shule au upo ndani ya bodi ya shule hiyo, ungechukua uamuzi gani? Naomba unijuze kupitia comment, alafu usisahau kusubscribe ili usikose video inayofuata baada ya hii.